Tupo katika soko la Ilala, maskani ya waendesha mikokoteni ambao hujipatia riziki zao na vipato kutokana na kazi hii, na mengi wanayazungumza na kile wanachokipata ama kufanya maendeleo kutokana na kazi hii. Basi utajua mengi kutoka kwa hawa watu, nini maoni yao, faida ama changamoto wanazokutana nazo katika kazi hii ya kuendesha mikokoteni wawapo barabarani ama maeneo mengine wanakopeleka bidhaa.
Rashidi Isa Kitete, natokea mkoa wa Songea. Nimefika hapa Ilala kwa ajili ya kutafuta maisha. Katika maisha yangu nimepita sehemu mbalimbali, lakini nilianza kwenye kutoza ushuru soko la Ilala, na baadaye nikaachana nao, nikapata mshahara wangu, nikanunua guta. Maisha yakawa yanaendelea. Katika shughuli ya guta ni usafiri mzuri wa utafutaji wa maisha kama shughuli zingine tu za utafutaji wa maisha. Hii ni kazi ambayo inahusika sana na swala la kusafirisha mizigo kutoka soko la Ilala kupeleka sehemu nyingine, kutoa sehemu nyingine kuleta Ilala na sehemu zinginezo. Kutokana na biashara hii inaweza kuelekeza katika nyanja tofauti tofauti mafanikio yangu. Mimi nimepitia katika kazi ya guta, niliweza kufanikisha kuingia chuo. Nilisoma mpaka form 4, bahati mbaya ilitokea hitilafu kidogo upande wa wazazi, wakawa nauma, lakini nilipofika Dar es Salaam niliingia kwenye shughuli ya kuendesha guta, niliweza kufanikisha katika kuingia swala la chuo. Chuo nilichosoma nilisomea hapa Dar es Salaam Haramaini. Nilimaliza chuo cha ualimu pale, lakini kutokana na changamoto la ajira kwa sasa ndio imenifanya mpaka leo hii sijafanikiwa kupata ajira.
Mimi naitwa Abdi Mohamed. Kazi yangu ni ya guta. Si ndio wasafirishaji, tunapakia mizigo tuseme tunasafirisha kusambaza sehemu mbalimbali ambazo kwa wateja wetu. Kwa sasa hivi changamoto ya maguta tunashukuru sio sawa kama mwanzoni. Mwanzoni maguta tulikuwa tunaendesha madawa kulevya. Lakini tunashukuru rais wetu aliyeingia huyu kidogo kaangalia wanyonge kama sisi. Tunaenda mjini hatubuguziwi na mtu yoyote. Ndio, japokuwa barabarani dharau haziachi watu wenye magari kudharau kwamba labda mtu kazi anaoifanya. Lakini zote ni changamoto ambazo tunaendana nazo.
Mimi naitwa Hamza Yusufu. Mimi nafanya kazi ya kuendesha guta. Napenda sana na vijana wengine ambao wanakuwa wapo tu mitaani humo wakishirikisha kwenye kazi ya guta hii. Hii ndio inayonipa riziki mimi mpaka nimefight na majenga kwa kazi hii. Tunamshukuru Mungu na nachopenda watu tukiwa barabarani humo tunaendesha na si wao wanatujali kwamba nao wao wanatafuta. Maana dada tunagongwa na magari, lakini magari wanakimbia, wanatudharau, wanasema hawa hawana akili, sio hatuna akili, kazi hamna, tutafanya kazi gani? Tuibe, ndio maana tunaamua tunafanya kazi kama hizi, lakini kweli zinatusaidia, tunapata hela ya kula, mtu unarudi na 20, 30 au 15,000. Nashukuru tuna mke na watoto wawili wanakula kwa kazi hii, tunamshukuru Mungu.
Mimi naitwa Faida Haruna Chundwa. Mimi ni mkazi wa Kigoma, lakini maskani yangu kubwa ni hapa hapa Ilala hapa, unaona, naishi Mbagala, sawa. Hii kazi mimi na muda mwingi sana mrefu, sio chini ya miaka 20 nafanya kazi hii, isipokuwa hapa katikati hapa kidogo nilipatwa na changamoto ya maisha tu kama kawaida, nikawa nimeondoka kwenda nyumbani kupumzika. Na nilipokuambia hivi sasa hivi hapa nimeingia tu jana na kazi nimeanza leo, sawa. Lakini manufaa hii kazi mimi naielewa, sababu nina muda nao mrefu sana, sawa. Sio si mdogo wangu mpaka sasa hivi kupitia kazi hii nimejenga nyumba kupitia kazi hii, sawa. Ingawa hajakwisha, lakini imani yote itakwisha na nitahamia, sawa. Wanangu wote wamesoma kupitia kazi hii hapa, sawa. Na hapo mwanzoni nilikuwa nafanya biashara hii kwa kuongeza baadhi ya maguta. Nilikuwa na maguta sio chini ya 7 ambayo nilikuwa nakodishia watu wanaendesha, baadaye wanaletea hesabu.
Naam, hayo ni maoni kutoka kwa waendesha mikokoteni ama waendesha maguta wakieleza namna wanavyonufaika na biashara hiyo, lakini pia mambo walioyafanya kupitia biashara hiyo. Langu jina ni Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.